Daudi akamwambia Sauli, mambo ya mwili sijazoea, magwanda yako Sauli leo nipa chukua. Hebu tumrudishie Sauli magwanda yake, eh? Sio? Unajua sasa hivi unaweza ukabubujika, unanena, unalia, alafu unamshangaa tu mama mmoja anatokea sasa, na wewe kulia huko ke. Mwambie chukua gwanda lako, niache nende kilindini. Biblia inasema Daudi akasema haya sikuzoea. Sauli, chukua magwanda yako. Akaondoka pale, akaenda kwenye kijito cha maji. Haleluya! Akachukua mawe laini matano, mawe laini, huduma tano zimetoka kwenye kijito cha maji. Huduma iliyotoka kwenye maji, Roho Mtakatifu, haina makwazo, haina magomvi, ni huduma ambayo inapenya, inapenya, inapenya. Yule Goliati kavaa lidubwana limeziba kila sehemu, lakini kumbe jiwe lile ni jiwe laini, likapenya, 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 likapasua ile fuvu yake paa. Mimi nataka kuambia kila kitu kilichotokana na Roho Mtakatifu hakiwezi kuzuiliwa, hakiwezi kusimamishwa. Paulo akasema ukipambana nacho unaupiga mchogoo teke. Mawe laini. I like this one. Amina. Unajua wote tungekuwa na huduma zimetoka kwenye kijito, tusingekuwa na kwazana. Leo unaweza kukuta watu kwaya moja hawaongei, wana praise hawaongei. Sasa ni huduma gani hizi, eh? Unaimbisha nitaka hii nyimbo ni solo mimi. Ndalitu. Hebu tusimame juu jamani.